Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana, wanafamilia wote wa Mkali Malela Herbalist Clinic. Ni matumaini yangu wazima wa afya, na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu mzima wa afya kwa mara nyingine. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kaniwezesha pumzi tena kwa mara nyingine. Ndugu zangu, leo nitakuja na mambo mawili. Kofia hii mara ya mwisho kwenye clip mliniambia ni kofia ambazo zinanipendeza. Sasa nimeona acha niendelee kuzivaa kwa sababu tayari mmenipongeza kwamba zinanipendeza, na mimi siwezi kufanya kitu au kuvaa kitu bila kushirikisha watoto. Wakishanipa kongore, basi najua kwamba hii iko sawa, basi inabidi nipate kuweza kuzivaa. Naam, ndugu zangu, leo nitakuja na mambo mawili. Jambo la kwanza nitakuja na elimu kwa madaktari wenzangu, lakini pia jambo la pili nitakuja na angalizo kwa upande wa wanafunzi na Wanaafrika wote kokote mliko ulimwenguni. Sasa hebu naomba nianze na elimu kwa madaktari wenzangu. Kumekuwa na changamoto kubwa sana katika upande wa baadhi ya madaktari, na lengo langu mimi ni kuweza kutoa elimu kwa Wanaafrika wote ikiwemo madaktari wenzangu pamoja na wanafunzi kwa lengo la kuweza kutanua wigo mkubwa wa huduma zetu sisi madaktari wa tiba asili, lakini pia kuweza kutoa matokeo yaliyo halisi katika upande wa huduma zetu tunazozitoa. Kwa hiyo taanza na elimu kwa uchache, alafu pia nitakuja kwa angalizo kwa Wanaafrika wote pamoja na wanafunzi wa Mkali Malela Herbalist Clinic. Kwa upande wa elimu, ninapozungumzia upande wa elimu kwa wenzangu, madaktari wenzangu ambao tumekuwa tukijenga utamaduni wa kuweza kupeana elimu kwamba ulicho nacho niwe nacho na nilicho nacho uwe nacho. Lengo tu ni kuweza kukuza tasnia yetu iweze kutoa matokeo yaliyo halisi kwa Wanaafrika wote, na ndio maana pa kuanzishwa kwa Mzimu wa Afrika, ambapo mara nyingi huwa unatukutanisha mzimu huo ndani ya kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 7 tunakutana pale kwa lengo la kuweza kuambukizana ujuzi. Sasa si haba endapo kama nitakuwa si mchoyo wa fadhila kuweza kuwarithisha kile nilichokuwa nacho na nyinyi pia kunirithisha mlichokuwa nacho. Kuna changamoto moja ambayo mara nyingi huwa inajitokeza kwa madaktari. Unaweza ukakuta tumekuwa tunaijiwa na wagonjwa kwenye maofisi zetu haya. Unakuta mgonjwa ana pepo shari, au mgonjwa anaweza akawa hana pepo shari isipokuwa ana rohani, yani jini mzuri. Lakini nataka nitoe elimu hii kwa faida pia kwa madaktari. Unapoijiwa na mgonjwa wa namna hiyo, labda ana mapepo wachafu, na mapepo wake wachafu wanakuwa ni wale wagumu wa kuweza kupanda, yani anakuwa ni pepo mchafu, anakuwa ni mgumu kuweza kupanda kwa ajili ya kuja kuzungumza naye. Unachotakiwa cha kufanya kama daktari, muandae mgonjwa wako kama endapo ni pepo shari, muandae mgonjwa wako avae nguo nyeupe. Akishavaa nguo nyeupe, vile vitambaa vyeupe vile, lakini pia juu anakuwa na kitambaa cheupe, chini anakuwa na kitambaa cheusi. Halafu unamuweka chini au unamuweka kwenye kiti kifupi, au unaweza ukamweka tu chini akanyoosha miguu. Akishanyoosha miguu pale, mchomee ubani, au hata kama ni udi, mchomee ubani. Mfunike nguo nyeupe kwa juu, mfunike nguo nyeupe kwa juu. Ukishamfunika nguo nyeupe kwa juu, mkamate kushoto, sikio la kushoto, omba mizimu ya kwa mama yake ikae pembeni, isukume shari iliyoko mbele. Ukimaliza, shika sikio la mkono wa kulia, omba mizimu ya upande wa kwa baba yake ikae pembeni, isukume shari iliyoko mbele yake. Baada ya hapo, mshike kichwani utosini pale, muombe. Mshike kichwani utosini uombe, waambie unaweza kwa sababu wale ni mapepo wenye asili ya Kiarabu. Mapepo shari asili yake huwa ni asili ya Kiarabu. Kwa hiyo unaweza ukamshika kichwani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Enyi mapepo mlio washari kokote mliko, Tunawaomba mje haraka, muwe mmekalia kiunoni, mgongoni, kichwani, miguuni, kifuani, njooni haraka. Huu ni muda wa kwenu, hizi ni fadhila za kwenu, mpate kuweza kufika, tuje tuzungumze machache na nyinyi kokote mliko. Ukishaomba hivyo, unamwambia mgonjwa wako huyo afumbe macho kipindi chote unapofanya zoezi la kumuita pepo mchafu huyo, afumbe macho. Kwa nini nimesema afumbe macho? Ni kwa sababu jini yoyote, awe waheri au wawe washari, anakuja katika mfumo wa hisia. Jini yoyote yule, haswa hao ambao unakuta mtu ana majini lakini anakuwa ni mgumu kuweza kufika, basi majini hao huwa wanakuja katika mfumo wa hisia. Sasa hisia unaipataje? Lazima mgonjwa wako afumbe macho katika kipindi chote ambacho yuko pale chini, na afungue mikono yake hivi, asiifunike hivi, afungue mikono hivi. Baada ya hapo sasa, kaishafumba macho, anza kuita, anza kuita majini wake hao washari hao. Mimi huwa natumia njia ya kuwaita majini hao, anakuwa ameshika ubani au mmemwekea kitezo, mnaimba nyimbo za majini wachafu, nyimbo za mapepo shari, kwa sababu kuna nyimbo za marohania na nyimbo za mapepo shari. Mfano, unaweza nikatoa mfano mmoja wa nyimbo ya pepo shari. Unaweza ukaimba mfano sisi nyimbo huwa ziko nyingi, kila fundi unakuta na nyimbo zake. Mfano wa nyimbo ya pepo shari, unapotaka kumwita unaweza ukamwambia kwamba unaimba mbio leo mbio uje mbio, mbio leo mbio uje mbio, ukiwa kisoke huna dhambi, ana dhambi aliyekutuma. Ukiwa makata huna dhambi, ana dhambi aliyekutuma. Mbio leo mbio uje mbio, mbio leo mbio uje mbio, ukiwa cheketu huna dhambi, ana dhambi aliyekutuma. Sasa unapomwimbia nyimbo kama hiyo, jini mchafu anajua kabisa kwamba kumbe huyu ni rafiki yangu, na anakiri kabisa kwamba mimi sina dhambi, mwenye dhambi ni yule aliyenituma. Kwa hiyo kuna nyimbo za kumshawishi pepo mchafu, hata kama alikuwa anakuogopa asikusogelee, akakusogelea. Unaona, anakuja moja kwa moja, anakuja moja kwa kichwa kinatingishika yule mgonjwa wako pale, kichwa kinatingishika, kwa sababu yule jini tayari kaona kwamba wewe sio mtu mbaya kwake, na ndo maana ukamwita kwa kumwambia aje haraka mbio. Hana dhambi, isipokuwa mwenye dhambi ni yule ambaye aliyemtuma. Kwa hiyo huyo jini ataona kabisa kwamba da, huyu bwana kweli ni rafiki yangu na kanena maneno mazuri sana. Ni rahisi kuweza kumpata yule jini. Mgonjwa wako muda huo kasinzia, yani kafumba macho, anakuja katika mfumo wa hisia, ni rahisi kufika. Akishafika sasa pale tayari we unao uhuru wa kuweza kumchenchia sasa, kumbadilikia na kuweza kufanya yale ambayo uliokuwa umeandaa. Kama kuna makombora ya kuweza kumfukuza, sasa ndo unafanyaje? Unaanza kutwisha yale makombora pale kwa lengo la kuweza kumfukuza aondoke. Ikumbuke kuna majini ambao wanapanda wachafu na kuna majini ambao hawapandi. Wale hawapandi huwa tunawaangamiza katika nyungu za maangamizi. Wale ambao huwa hawapandi tunawaangamiza katika mfumo wa nyungu za maangamizi. Lakini kwa ambao huwa wanapanda, sio lazima umpeleke mtu kwenye nyungu. Yaani mtu ambaye anapandisha pepo shari ana uwezo wa kupanda, uko tayari kumfyatua hata kwa njia ya majamvia tu peke yake, au ukaandika dua maalum na dawa ukaweka humo na kafara yako kama ni ya kuku mweusi ukamfyagia, ukampa akanywa, akaondoka. Sio lazima umpeleke kwenye nyungu. Wanaopelekwa kwenye nyungu ni wale ambao hawapandi. Ana jini mchafu lakini hapandi, sio jini wa kupanda. Mfano kina jini faraka sio wa kupanda, kina jini ratifu sio wa kupanda, mpeleke kwenye nyungu kule, na wale ndio waharibifu wa uchumi wa watu, anaenda kuangamia kule. Yule ni wa kuangamiza, sio kufukuza. Kwa hiyo ndugu zangu madaktari wenzangu, nimeona ni share na nyinyi elimu hii ndogo Kwa ajili ya nani. Na kwa upande wa marohania, watu wenye marohania hivyo hivyo, unamweka na nguo zote nyeupe. Kama rohania wake ni tuchukulie mfano ni Sharifu, mpatie nguo nyeupe zote chini na juu. Kama labda ana jini simba, basi jini simba huwa ana nguo nyekundu zote kuanzia chini hadi juu, anakuwa na nguo nyekundu zote, jini simba huyo. Kwa hiyo kama endapo na kuna marohani wengine unakuta wanachanganya, anaweza akawa na nguo aina mbili, nyekundu na nyeupe. Sasa unaweza ukamwekea zote, nategemea na marohani wake. Ukishamweka hapo chini, msomee dua, mkaribishe, afumbe macho, anza kuwaita sasa. Mimi mara nyingi huwa nawaita katika mfumo wa ngoma au zikri, tunawaita katika mfumo hiyo marohani, wanakuja vizuri kabisa, umenielewa? Mfano tukizungumzia nyimbo za kuweza kumshawishi rohani akaweze kufika kwa haraka zaidi. Mfano wa nyimbo unaweza ukaimba kwamba umeshamweka hapo, kaishafumba macho vizuri tayari. Nyimbo za kuweza kumshawishi rohani aweze akafike vizuri, unaweza ukatumia nyimbo fulani inaitwaje hii nyimbo? Nyimbo inaitwa nyimbo ziko nyingi sana, lakini kuna ushawishi ule wa kumvuta ni nyimbo fulani hivi ya huzuni, inaitwa hivi: Nalia Sharifu nalia sina baba nalia Makata nalia sina baba nalia Subiani nalia sina baba nalia sina Ansuruni nalia sina baba nalia ya Sharifu nalia sina baba nalia Sharifu nalia sina baba nalia. Au unaweza kumwimbia Alaumanja, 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 Alaumanja jalia, Alaumanja ula, Alaumanja yezubiani, Alaumanja. Ni nyimbo fulani ambazo zinamshawishi rohani aweze kuja kwa haraka. Nafikiri kwenye kama ulisubscribe kwenye YouTube yetu, hizo nyimbo ziko kule. Ziko nyimbo za marohani na ziko nyimbo za mapepo wachafu. Huwezi ukaimba nyimbo ya pepo mchafu ukamwimbia rohani. Kwa hiyo unatakiwa zitenganishe zile nyimbo. Nyimbo za mapepo wachafu ziwe pembeni na nyimbo za marohania pia ziwe pembeni. Kwa hiyo ukitengeneza mchanganyiko, ni nyimbo nzuri sana ambapo kama ukiziangalia huko kwa YouTube utazisikiliza vizuri. Mimi hapa naziimba rafu, lakini zimechujwa vizuri kwenye sound. Ukizisikiliza vizuri unaweza ukashinda kuwa tu unazisikiliza kila siku, hata kama unapika, unafua nguo nyumbani, unapenda kuwa unazisikiliza, ziko vizuri. Kwa hiyo huo ndio mfumo halisi ya kuweza kumwita jini. Hiyo ni elimu ndogo ambayo nimeitoa kwa madaktari wenzangu mkapate kuweza kuelewa katika hilo. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, nilisema nataka niwakumbushe wanafunzi na Wanaafrika. Kipindi cha nyuma nimekwenda nikasema kwamba katika ofisi yetu ya Mkali Malela tuliweza kupunguza wafanyakazi katika asilimia karibu 80. Tulikuwa na wafanyakazi 23, tulipunguza wafanyakazi kwanza tulitoa wote kabisa, lakini mwisho wa siku baada ya mchujo tukaona wengine hawana hatia, walirudi kama wanne tu, na ndio ambao tunao ofisini, tunaendelea nao na kazi baada ya uchunguzi wa kina kuweza kufanyika. Sasa hili naomba niliweke wazi tena leo mapema, ndugu zangu, mpate kuweza kufahamu. Sitaki muangamie Wanaafrika, sitaki muangamie. Na nalisema hili kwa sababu leo nimepokea audio asubuhi baada ya kuamka tu nikapokea audio ya bwana mmoja, mtu wa Zambia nafikiri, kitu kama hicho. Alishawahi kufika ofisini kwetu, na baada ya kufika ofisini kwetu nilimpokea kwa mikono yangu mimi. Alikuwa na uhitaji wake wa mambo kadha wa kadha. Niliweza kuyafanya hayo mambo kwa uyakinifu zaidi kwa mkono wangu mimi mwenyewe pasina kuhusisha mtendaji wangu yoyote, na baadhi ya mambo hayo yalikwenda vizuri.
Na akakiri wazi hata kwenye audio yake ya leo, nikisema ni posti hapo, japo si busara sana, kwa sababu wanaweza wakasikia watu wake maadui zake, lakini pia na ndugu wengine, ikawa ni shida upande wake. Lakini ni audio ambayo inakiri wazi kwamba kwa baadhi ya vitu ambavyo alifanyiwa ofisini vimekwenda vizuri kabisa, vizuri kabisa. Lakini akaja akalalamika katika miongoni mwa kazi ambazo alikuwa amekuja kufanya. Huyu bwana anatoka Angola, ni Mwangora. Kwa bahati nzuri pale ofisini kwangu kuna kijana ambaye anajua hicho Kileno si Kiangora sijui, walikuwa wanaongea sana pale. Naona eh? Sasa nikawa nimemfanyia kazi hizo na zikaenda zikajibu vizuri katika upande wa masomo yake, akakiri wazi kwenye audio hiyo, masomo yalienda vizuri, changamoto zote si za maradhi ya kichwa sina tena, nashukuru vitu kama hivyo. Lakini kulikuwa na kesi ya mwanamke wake, ambapo kesi hiyo ya mwanamke wake alitakiwa kuweza kumsambaratisha, yani alihitaji faraka ya lengo ya yeye na mke wake kufarakana, yani kuondoka, yani mke wake aondoke nyumbani, kwa sababu ni mwanamke ambaye naweza nikasema kwamba alikuwa na sharubu, na kwenye familia baba ukiwa na masharubu kama hivi ya kwangu haya, na mama naye mwanamke awe na masharubu kama haya, hapo hamna ndoa, bali ni ndoano. Sasa yeye ilikuwa ni ndoano, sio ndoa. Akirudi nyumbani kutoka kwenye masomo mwanaume anafokewa kama mtoto mdogo, yani maisha yalikuwa yanaenda hivyo. Sasa akatamani sana kuweza kuachana na yule mwanamke kwa faraka, aondoke. Nilimfanyia ile kazi kwa shilingi 360,000 pesa za Tanzania, faraka hiyo ambayo ni kama shilingi 18,000 pesa za Kenya. Nikamkabidhi dawa, nilimtengenezea nikamkabidhi dawa, kwa sababu kwenye faraka hapo kuna faraka ya njia za viumbe ambazo zenyewe huwa zinakuwa na gharama kubwa tofauti na dawa za kuchoma. Nilimtengenezea dawa za kuchoma yenye thamani ya shilingi 360,000 pesa za Tanzania, kama shilingi 18,000 pesa za Kenya kwa ajili ya faraka. Akaenda nazo zile dawa. Kumbe wakati namkabidhi zile dawa ambazo nimetengeneza mimi kwa mkono wangu, tayari alikuta ameshashikwa na mkono tena na moja kati ya watendaji wangu wa hapo hapo ofisini, kipindi hicho bado hawajafukuzwa. Akaenda kuaminishwa, bwana, mimi hii kazi Dr. Riziki majini wake wameshaondoka. Majini wake Dr. Riziki wameshaondoka. Sasa hivi Dr. Riziki hana nguvu ya tiba tena, majini wake wameshaondoka. Kwa hiyo hizi kazi zote hizi ambazo huwa anatoa toa huwa ananipa mimi nifanye. Wewe njoo hapa nikupigie kombora takatifu utashangaa. Akavutwa pembeni. Kavutwa pembeni, kaenda kukamuliwa 1,400,000 pesa za Kitanzania, shilingi 70,000 pesa za Kenya, 70,000 kazitoa. Kapewa dawa. Kumbe dawa aliyopewa ni ya kwenda kuharibu dawa niliyoitengeneza mimi, ili kuendeleza kumchafua Dr. Riziki, kuendeleza kumpoteza kabisa Dr. Riziki kwenye ramani, kwa sababu kaishalishwa matango pori. Majini wa Dr. Riziki sasa hivi hawapo tena. My friend, watasubiri sana, na hii najua itawapata clip hii, watasubiri sana kokote uliko. Wamejitahidi kuweza kutumia njia nyingi za kuniharibu, pamoja na kutumia hata vibali vyangu kwenye ofisi zao walizofungua, ili mtu akifika akiona tu picha ya Dr. Riziki ajue ni branch ya Dr. Riziki. My friend, watu wameshaamka, Wanaafrika wameshaamka. Kwa hiyo naitoa hii tena ili kusudi tu watu wapate kuweza kuelewa. Sasa huyo bwana baada ya kuwa amekabidhiwa zile dawa, mimi nimemkabidhi dawa zangu za faraka na nikampa maelekezo, ukifika huko nyumbani fanya hivi na hivi, mwanamke atafungasha mizigo inayomhusu ataondoka. Akawa amepewa dawa nyingine na huyo kijana wangu mimi ambaye namuhifadhi, akawa amepewa ile dawa. Baada ya kupewa hiyo dawa akaaminishwa, bwana, ukifika hii weka ndani tu ataondoka. Kumbe dawa hiyo ikajikuta ni ile dawa ya kuweza kupooza kazi ya hii niliyomfanyia mimi, ionekane kwamba Dr. Riziki si lolote si chochote. Alivyofikisha pale ile kazi haikuwa, yani ile dawa aliyopewa na huyo kijana haikufanya chochote, mwanamke akaendelea kuwepo. Matokeo yake sasa huyu mwanaume akaona sasa mimi nifanyaje? Acha niite polisi. Kaita polisi, wakaja pale na sheria ya huko wapi kwenye hiyo nchi nimeitaja huko anakoishi, sheria ya kule Kwamba polisi wanapokuja, haijalishi mwanamke umezaa naye au hujazaa naye, wanachukua vitu vyote vya ndani, wanamkabidhi mwanamke, anaondoka. Ndicho kilichotokea. Sasa ikabidi yule kijana apige simu, wewe bwana, ulinipa hizi dawa ukasema kwamba mke wangu nikifika tu ndani ya siku 3 atafungasha aondoke mwenyewe, mbona nimekaa zaidi ya mwezi na pesa mimi nilikupa 1,400,000, nilikupa 1,400,000, mbona mke wangu bado yupo? Ah, wewe sijui nini, wewe umekaa muda mrefu. Yakaanza kufungamana namna hii, nirudishie pesa zangu sijui ni nani. Wakawa wanakwaruzana sasa wao kwa wao huko, umenielewa? Alichomjibu, mimi siwezi kurudisha pesa, kama unakuja kufanya kazi zingine njoo tufanye kazi zingine, lakini mimi siwezi kurudisha pesa. Akawa tayari kaishaingia kwenye chaka. Akawa kijana huyo wa Angola akawa tayari kaishaingia kwenye chaka. Sasa ni mtihani mkubwa sana. Vijana hawa wanatumia nguvu nyingi kumwangusha bosi wao ambaye ni Mkali Malela, ambaye ndo aliwapa karama hizo za kufanya makazi kama hayo. Matokeo yake wanapambana kuweza kumwangusha ili wao wasimame. Siangushwi. Falme bado zipo na zitaendelea kuwepo, na kazi napiga pasina kuweza kubuguziwa na mtu. Timu niliyokuwa nayo sasa hivi ni smart smart na sina mashaka nayo kabisa. Kwa hiyo mkipigiwa pigiwa simu huko, ndugu zangu wana Afrika, kuweni makini na hawa vijana, kuweni makini sana. Namba zangu ziko wazi, piga uthibitishe. Na hata huyu Mwangora pia nilimshangaa, na hata asubuhi nimemtumia audio nikamwambia, unatoka Angola kule moja kwa moja kwa direction ya Dr. Riziki, kwa address ya Dr. Riziki, unapofika Tanzania dili na mimi. Mimi ndo nitagawa kazi. Bwana, umemwona huyu kijana, hebu nenda kwa huyo akufanyie kazi hii. Endapo kama mimi nimebanana, nimeshikwa na kazi zingine, na kama niko free na kufanyia mwenyewe, na nitakaye kudirect uende aende akakufanyia hiyo kazi, nina uhakika naye na kumwamini. Lakini alikwenda kufanya Hamadi, kaishapewa zile dawa, kaondoka kwenda nazo pasina kuniambia mimi. Dawa imefika kule imedunda, ndo anakuja leo ananitumia audio. Dr. Riziki ilikuwa 1 2 3. Nikashangaa sana. Wewe ulitoka Angola kumfuata huyu kijana au ulitoka Angola kunifuata mimi? Jibu, nilitoka Angola kukufuata wewe. Why ufike alafu uvutwe pembeni tena uanze kulishwa matango pori, na ulikuwa na nafasi tena bado, kwa sababu tulikuwa tunaonana mara kwa mara pale ndani ofisini. Ulikuwa na nafasi ya kuniita, daktari, bwana, nimefika hapa lakini kuna kijana wako kaniambia 1 2 3, hebu naomba nilinde. Hata yani kwanza mimi siwezi nikamuita kijana mbele yako, hapana. Naomba nilinde, kaniambia 1 2 3, ili linakaaje? Mimi nakueleza pale pale kwamba lina ukweli kiasi gani, fanya naye kazi au halina ukweli. Tena kwa bahati nzuri huyo kijana ni daktari wa tiba asili kutoka mkoa fulani. Aliomba kuja kuongeza elimu, nikamkaribisha, nikamuongeza elimu. Matokeo yake ile elimu niliyomuongeza ndo ikaenda sasa kutaka kunigeuza kuanza kunichafua tena, kwamba si lolote Dr. Riziki, majini wake wote wameshaondoka kwa sababu sijui ya kuoaoa sana, yani vitu vingi vingi vya ajabu ajabu. Na nilisema kwamba nitaitoa sababu, nitatoa darasa kwamba kwa nini madaktari wa tiba asili na machifu na wahenga wanaoa zaidi ya mke mmoja. Hilo darasa linakuja, nafikiri utakwenda kuelewa zaidi. Kwa akawa amelishwa lishwa lishwa matango pori, kaondoka zake, katoa shilingi 1,400,000 kwa huyo kijana, kampa. Matokeo yake kazi inafika kule imebuma. Nashangaa sana. Na hili nalirudia tena ndugu zangu, usifanye maamuzi yoyote kutoa pesa mahali popote pasina kunishirikisha. Wewe mwanafamilia ulioko kwenye kwa Mkali Malela Herbalist Clinic, usifanye lolote mahali popote kama uko kwenye familia hii, usifanye lolote bila kunishirikisha. Nishirikishe, nitakupa ushauri kwamba hapa yes au hapa no. Usije ukanishirikisha tayari ukiwa umeshaumia, umeshapigwa, sintoweza kukusaidia. Nakwambia ukweli, watu wanatumia nguvu nyingi kuangusha jina la Mkali Malela, nguvu nyingi mno. Ninavyokuambia, nilikwambia kwamba kuna grupu lipo ambalo limeandaliwa linaitwa si grupu la waathiriwa. Hilo grupu kazi ni kumsema Dr. Riziki tu, Dr. Yani ndo kazi ya hilo grupu, hakuna kazi nyingine, hakuna kazi nyingine. Na baadhi ya audio zingine wanaforwardiana, Angalia, msikilize hii audio zangu mimi, yaani yote yanayoendelea nayajua, lakini watashindana, mwisho wa siku hawatashinda. Yaani hili nawapa wazi, watashindana na hawatashinda. Nimeletwa na Mungu na nitaondoka na Mungu. Mungu ndo atakayenitoa kwenye ulimwengu, lakini sio binadamu, sio mzungu, wala sio mchawi. Wapambane sana, wapambane sana, waendelee kupambana, lakini kamwe mti huu hawawezi kuuangusha hata siku hiyo, hata siku moja hawawezi kuangusha huu mti. Mimi nitaangushwa na Mungu aliyenileta katika ulimwengu huu na kunipa hizi karama, lakini sio wao. I swear, sio wao. Wacha waendelee. Nimewahabarisha tu hiyo, muwe na tahadhari, kwa sababu tunakoendea ni kubaya zaidi. Kwa hiyo ni kuweni na makini, lolote litakalo kukuta niulize. Ni baba yako wa kiroho mimi, nitakushauri hapo ni safi, nenda, na hapo sio safi, usiende. Ni hayo tu ndugu zanguni kwa leo. Itoshe kusema asanteni, niwatakie majukumu mema. Mwenyezi Mungu awasimamie katika heri zote na harakati zote ambazo mnapambana katika upande wa kuweza kulijenga taifa na bara letu la Afrika. Asanteni sana, niwatakie siku njema.